Nikukaribishe Rabaone. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nikuombe subscribe, unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, na tukaendelea kuwepo hapa Rabaone. Leo tunakuja kushona tai. Unajua shule nyingi sana zinakuwa na tai. Kwa hiyo unapokuwa umeshona suruali, umeshona sketi, lazima ushone na tai. Kwa sababu mara nyingi tai huwa imeendana na kitambaa kile ambacho kimeshonewa ile sketi au suruali. Sawa? Sasa hapa kwenye tai mimi nataka nikufundishe tu namna ambayo unaweza ukatengeneza tai aidha ya kitambaa hiki cha shule au ya nguo yoyote tu. Nina kitambaa changu hiki. Hichi kitambaa kina nchi ngapi? Ngoja nione hapa. Kina nchi 6. Ya, kina nchi 6. Sasa tunataka tutengeneze nini? Ni tai. Hii tai sio kubwa. Ukitaka kuweka tai kubwa sana ni wewe tu unaangalia kipimo utakachokifanya wewe. Sasa hapa tunafanyeje hapa? Hapa kwanza tunachokifanya ni kwamba tunashona. Unaangalia nyuma, ndani, nje ni wapi? Ndani, nje ni huku, ndani ni huku. Kwa hiyo mimi nitaigeuza hii nguo yangu hivi, nitageuza hii tai yangu hivi, hichi kitambaa hivi, alafu nitashona. So baada ya kushona hivi, kiuhalisia kabisa itakiwa kwamba hapa unanyoosha hapa na pasi. Sawa? Kiuhalisia kabisa au kiuhalali itakiwa hapo unapanyoosha na pasi hivi, alafu unanyoosha hapa na pasi. Sasa mimi hapa leo hii sina pasi, lakini huko utakako kufanya wewe lazima uwe na pasi. Sawa? Unanyoosha hapa na pasi, panakuwa hivi, yani patakuwa hivi. Sawa? Patakuwa hivi. Lakini kwa vile sina pasi haina shida. Mimi naigeuza hii. Naigeuza hivi kama unavyoona ndani hapa. Nageuza vizuri kabisa, naweka ili chongo ionekane vizuri, yani ichongoke vizuri. Huu ndio huwa tatizo kwamba ungekuwa na pasi hapa visingejikunja, lakini kwa vile una pasi ya tutafanya ule nanili uzoefu. Sawa, kama nilivyokuambia kwamba ina nchi ngapi? Nchi 6. Ina nchi 6. Hivyo hivyo ina nchi 6 hivyo hivyo. Sasa tukishafanya hivi, ukishageuza hivi, unatakiwa hii uifanye hivi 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 yani. Sawa? Baada ya hapo unashona hapa. Utashona hivi. Kwenye kushona hapo unaweza ukachukua nusu nchi ukashona nusu nchi. Hivi nilivyoshika. Sawa? Alafu unaweka hapa unashona. Sasa kwenye kushona inategemeana. Inaweza ikaja hivi kubwa, kwa hiyo kubwa, lakini huku lazima ije nyembamba. Kwa hiyo hapo unaweza ukachonga kabla hujakata, kabla hujaanza kushona unaweza ukaikata moja kwa moja ambayo imechongwa, lakini mimi naona kama vile ni nani tu. Kwa hiyo hapa nitaenda na uma mdogo mdogo kwenda naipunguza mdogo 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 mdogo. Hapa naenda hivi kama unavyoiona, naenda sasa naimaliza yani mdogo mdogo kuitoa kwenye mfumo wake ule wa kuwa kubwa kule, alafu nakuleta kwenye mfumo ambao ni ndogo ndogo yani hadi mwisho. Tai ya shule inahitajika iwe ndefu. Kwa hiyo hapa unaipunguza sasa. Sawa, unaipunguza hivi.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist
Baada ya hapa utapiga pasi. Hapo ndo kwamba unanyoosha kwanza na vizuri na pasi, alafu unaipindua hivi, unapiga pasi hapa. Sawa, unaipiga pasi hapa. Kwa hiyo hapo unakuwa umeiachanisha hivi. Tunasema kuchana au kuachanisha. Unaiachanisha hivi, unapiga pasi hadi mwisho. Wakati huo huku mwisho unatakiwa upashone. Unapashona pakiwa hivi yani. Pakiwa hivi, unapashona pakiwa hivi. Ukishapashona hivi ni kwamba unapiga sasa pasi inanyooka hapa moja kwa moja hadi mwisho, alafu unachukua kijiti au kitu chochote kile ambacho unaweza ukaingiza hapa ili kimgeuze kutoka nje, yani nje pawe, kutoka nje patoke ndani paje nje sasa kwenyewe. Kwa hiyo ni hivyo sasa. Hadi hapo ukishanyoosha vizuri tu hadi hapo unakuwa tayari umeshatengeneza tai. Ni simple sana jinsi ya kutengeneza tai. Unakuwa umeshatengeneza tai hadi hapo inakuwa imekamilika. So mimi nitaenda kunyoosha na nitaigeuza, alafu baadaye nitakuja kuonyesha jinsi inavyofungwa tai. Haya, sasa kama tulivyotengeneza tai lazima tuijue pia na kuifunga. Na asilimia kubwa ya wanafunzi, watu wazima, wafanyakazi wengine kiukweli hawajui kufunga tai. Sasa leo nakuja nikuelekeze kwa haraka haraka namna ya kufunga tai. Tai yako inakuwa hivi ndefu kama unavyoiona. Kwa hiyo hapa unaipitisha hivi. Sawa, ambao upande huu ambao ni wa tai wenyewe unakaa kushoto, na upande huu ambao ni wa nani unakaa kulia. Sasa hapa utafanyeje? Hapa inakaa hivi, unapitisha hivi. Yaani kama unaweka X kwa namna hii. Hapa unakuja hivi. Sawa? Unakuja hivi, alafu unaenda hivi. Sawa? Hapa tumeingiza hivi. Ngoja nirudie. Hapa tunaingiza hivi kwenye hii tuna kitu kingine ni kwamba ukitaka kwamba tai iwe fupi unatakiwa unapandisha hivi. Hii inapanda. Ukitaka iwe ndefu hii inashuka kulingana na urefu wa tai ambao utakuwepo. Kwa hiyo kama kawaida tunakuja hivi, alafu hapa tunakuja hivi, sorry. Hii inakaa juu, nalala juu hivi, alafu hapa tunakuja tunapitisha hivi, tunaweka hapa hivi. Sawa, ukishaweka hivi unakuja unamchukua huyu unamleta hivi. Sawa, unamleta hivi, anapita huku, anaingia huku. Akiingia huku anatakiwa apite hapa. Wengine wanapitisha hivi alafu tena wanakuja wanaipitisha tena hivi. Hiyo sio vizuri. Kwa hiyo ikishapita tu hapa, sawa, unaivuta hapa juu, alafu unaitumbukiza hapa. Kwa hiyo unaitumbukiza hapa. Unaitumbukiza hapa, unaivuta kwa chini namna hii. Sawa? Hiki ndio kile nilichokuambia, kama ukitaka tai iwe ndefu unairudisha chini. Kwa maana sisi hatukirudisha chini sana unakuta inakuwa hivi. Sawa, hapo utaivuta kwa namna hii. Ishuke tu chini vizuri kwa namna hii. Hapa utabaki unaipanga wewe sasa namna utakavyohitaji. Sawa, kama unavyoona unaivuta kwa namna unavyohitaji. Kwa hiyo hadi hapa hivi tayari unakuwa umeshafunga tai. Sasa inafanyeje tai? Huwezi kuvaa tai ikiwa iko hivi. Kwa hiyo hapa lazima ushushe. Kwa wale ambao shati labda lina shingo kubwa, anatakiwa afunge na hichi kifungo cha hapa, lakini sio lazima. Hichi kifungo kitakuja kufungwa na nini? Na hii tai. Sasa kuna baki huu mkono hapa. Huu mkono ndo unauvuta huu mkono. Ukiuvuta tai inavutika. Sawa? Onyesha kwanza hii hapa. Ukivuta hivi tai inavutika. Si tukamuua. Ndio kama unasikia mtu alimuua kwa tai shingoni, kwamba akivuta hii inakaza. Sawa? Baada ya hapo unateremsha hivi hadi hapo unakuwa umemaliza. Hii unatakiwa uitumbukize, yani chini ya kifungo muitumbukize kwa ndani huko, ili kwamba ishuke ndani ya nguo. Hii hapa ambayo inabaki, hii inatakiwa inashuka ndani ya nguo. Hadi hapo unakuwa umemaliza kufunga tai.
Ya, unaweza ukaiweka hivyo, lakini vizuri ni kwamba unaiwekea kwa huku juu ili ishuke na nguo hii ishuke na shati, yani ishuke na shati. Lakini hata hivyo tayari imekaa vizuri. Kwa hiyo ndio namna ya kushona tai na kuifunga.